Malaika hawa ni wahubiri wanaohakikisha ya kwamba wanakueleza kile kinachoujia ulimwengu. Lakini neno hili hili, fungu hili hili linaendelea kusema, anasema akasema kwa sauti namna gani? Kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imefanya nini? Saa ya hukumu yake imekuja. Hakuna sababu ya kutomcha Mungu wakati tayari maandiko matakatifu yanasema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye. Kuna sababu ya kusujudia mtu mwingine? Hakuna sababu ya kusujudia miungu. Hatuna sababu yoyote ya kupigia magoti mtu yoyote isipokuwa Yesu na Yesu peke yake. Ndugu zangu, wakati fulani kulikuwa kuna bwana mmoja. Unajua tumekuwa tukisujudia miungu, tukiachana na yule Mungu aliyetuumba, yule aliyeziumba mbingu na nchi. Tumekuwa tukijitengenezea miungu yetu. Lakini nataka nikwambie, imani yako ukiitengeneza ikasimama imara bila kufikiria habari ya kusema nishike huku niache, nishike huku niache, niende nirudi nyuma nikwende mbele, ukasimama pale. Wakati fulani alikuwepo bwana mmoja alikuwa anavuka mto, amefika kwenye maji, maji yale ni marefu kabisa, anafikiria sasa haya maji nitayavuka vipi? Alikuwa yule bwana pamoja na mdogo wake. Mdogo wake alikuwa ni pande la mtu kidogo. Kwa hiyo mdogo wake akamwambia, kaka, hebu tuvuke mto hapa sasa, kwa sababu nitaweza mimi kuvuka hapa. Kaka yake akamwambia, hapana, hatuwezi tukavuka kwa sababu haya maji ni mengi sana, naweza nikaingiza mguu wangu namna hii alafu nikachukuliwa na maji. Mdogo wake akamwambia, hapana, ninaweza nikakushika, nitakapoingia kwenye maji, nikiingiza mguu wangu kwenye maji, nitakushikilia na wewe mkono, alafu tutakuwa tunakwenda wote. Mimi si ni mzito, mwili wangu ni mnene kidogo, kwa hiyo nitakapoingia kwenye maji nikiingiza miguu yangu miwili, wewe ukiwa unakuja utanishika mkono, alafu tukiwa tunatembea, kwa sababu mimi ni mzito, tutaweza kuvuka mto. Wakaingia, yule bwana akakanyaga maji, akakanyaga maji, kaingia taratibu, kaka naye akafuata, kamshika mkono mdogo wake. Wakati amemshika mkono, wanaingia sasa, wanatembea, akaweka mguu wa kwanza, akaweka mguu wa pili. Baada ya kuweka mguu wa pili, akaona yale maji sasa yanaanza kuwa ni mengi, akahisi kana kwamba yale maji yanataka yampeleke hivi. Alipoona mdogo wake sasa amemkamata, lakini yale maji yanataka yampeleke, akapapasa papasa pembeni kana kwamba ataona jiwe, ataona nini, aweze kushika ili liweze kumsaidia. Hivi wewe na wewe unayemwamini Mungu akakwambia nishike mkono twende, unaweza ukafika mahali ukaanza kusema no, hapana, ngoja nishike na hapa. Una Mungu ndani yako, alafu unataka umshike mwingine tena. Haiwezekani. Ni Mungu na Mungu pekee. Ni Mungu na Mungu pekee. Ni Mungu na Mungu pekee. Haiwezekani tuwe na imani tofauti, imani nyingi nyingi hivi, ukamtumikia huyu ukaacha, ukamtumikia huyu ukaacha. Mungu anayetumikiwa ni Mungu mmoja, naye ni yule aliyeziumba mbingu na nchi. Hatuna sababu yoyote ya kutumikia mtu yoyote isipokuwa yule aliyezisimamisha mbingu na nini na nchi. Yeremia 10:11 na 12.
Neno la Mungu linasema, mtawaambia hivi, miungu hiyo isiyofanya mbingu na nchi, hiyo itaangamia katika nchi, nayo itatoweka chini ya mbingu.
Ameiumba dunia kwa uweza wake, ameuthibitisha ulimwengu kwa hekima yake.